Day before yesterday, chart ya Tanzania iliweza kutoa top 10 most streamed songs on Spotify Tanzania all time, ikiorodhesha ngoma ambazo zime stream kwa idadi kubwa ya watu, akitaja 1 mpaka 10. Yani hiyo chart imetoa orodha ya ngoma 10 ambazo zimekuwa
Spotify in Tanzania, yeah.
katika Spotify stream zake zimekuwa ni kubwa sana, namba zake zimekuwa ni kubwa sana.
Ni nyingi, yeah.
Sasa ngoma ya kwanza ilikuwa ni Tetema, Rayvanny featuring Diamond, ambapo stream zake ni milioni 41,532,114.
Yeah.
Okay, and then ikashika nafasi ya pili Commando ya Mavokali, kama unakumbuka ili trend sana, milioni 21,480.
Yeah, challenge nyingi sana.
Lakini baadaye namba 3 African Beauty. African Beauty namba 3, namba 4 Inama Diamond, namba 5 Single Again Harmonize, and then namba 6 JJ Diamond Platnumz, namba 7 Shu Diamond Platnumz, namba 8 MARIOO Diamond Platnumz, yani hapa Diamond na Nio, afu Shu Diamond na Shelly, and then wa Diamond na Kofi, and then namba 10 Enjoy Jux featuring Diamond Platnumz.
Bwana
And then Diamond akaja kuweka Insta story yake kwamba akiandika Diamond Platnumz Simba na wanawe. Alright, kwamba yeye Simba yupo alafu na wanawe. Ukiangalia pale namba 1 Tetema Rayvanny pamoja na Diamond. And then ukaja namba 3 pale, I mean namba 3. No, namba 5 Single Again Harmonize. And then mwishoni kabisa kuna Jux kasika na Diamond.
na Diamond.
And then ukija pale namba 2 Mavokali.
Yeah.
Ukizungumza Mavokali kwa Diamond it's like kama mjukuu ama mdogo wake. That's why Diamond akasema Simba na wanaye.
Yeah.
Ukija kwa Rayvanny na Harmonize the same, kwamba ndio wasanii ambao wamepitia kwake. Kwa hiyo kitu ambacho Diamond ameona ni proud kwake kwamba yupo yeye na wanaye. Sasa mara baada ya hapo Harmonize bwana akaja na yeye akaiweka ile charts katika Insta story yake. It's like kama anamjibu nani? A Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz, yeah.
Sasa alichokiandika Harmonize ni hiki hapa. Alisema kwamba jeshi la mtu afu akaweka ile kama ile unajua medali fulani hivi 1 akimaanisha namba 1.
Yeah.
Haya watu wa tuzo nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kubwa 2023, maana wameposti wenyewe leo. Alright? Zingine zote za zamani, na ukiangalia ni kweli ngoma zote za zamani isipokuwa ni Single Again yake Harmonize, ambapo yeye hiyo Single Again ina streams milioni 10,169,875. Ukiangalia ngoma zingine zote kidogo hapa ni Enjoy milioni 6,573,822, ambapo Enjoy ukiangalia ukicompare na Single Again unaona kabisa Single Again namba zake ni kubwa. That's why Single Again namba 5 and then Enjoy namba 10. Ukiangalia zingine zote za zamani. Kwa hiyo kitu ambacho Harmonize alichosema ni kwamba zingine zote ni za zamani, lakini Single Again 2023 akaeka hashtag TMA, akawatagi Basata Tanzania, she was good song, Single Again smash.
Yeah.
Yani kwamba Shu ngoma ya Diamond it was good song, lakini ukija kwa Single Again ya kwake it was smash.
Good song, yeah. Smash, yani.
Sasa nataka niambie kwamba kati ya Single Again na Shu ipi ngoma kali kwako wewe before tujaendelea?
Ukiangalia kwamba Shu na Single Again ukicompare katika hizo ngoma mbili unaweza ukasema zote ni kali, ila zimezidiana wapi?
Yes. Yep.
Zimezidiana katika hot. Unajua ukiangalia Single Again ni nyimbo ambayo bado yani watu inapigwa klabu inasikilizwa sana, yani bado yani unajua yeah, lakini Shu
Alright. Kwani Shu ipigi club?
inapigwa sawa, lakini ni ngoma ambayo unaweza ukasema kwamba imezimwa kwa namna moja au nyingine, yani kama imezimwa fulani na Single Again.
Hivi kati ya Single Again na Shu ipi ya kwanza kutoka?
Imeanza Shu mzee.
Shu ndio imeanza. So Single Again.
Yeah, imeanza Shu.
So Single Again.
Imeanza Shu. Yeah.
Kwani ile wakati ambapo Harmonize na break up na Kajala, tunataka tu break na Single Again. And then ndio kitu ambacho watu walisema kwamba Harmonize akiachika anatoaga ngoma.
Yeah.
And then ikaja Shu. Kumbuka bwana.
Tulia kwanza.
Ilianza Single Again.
Ina maana Single Again alitoa baada ya break up na Kajala.
Kajala, yes.
Oh.
Ilianza Single Again.
Ina maana
Kitu ambacho labda mimi ungeniambia ni kwamba ukiangalia Single Again ime focus sana katika masuala ya mahusiano, and then lugha ambayo imeimbwa mule Imebeba delivery, yani message kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu sio Kiswahili tu, kaimba na Kiingereza mle ndani.
Yeah. Yeah. Yeah, kwa watu ya.
Lakini ukija kwa Diamond, Kiingereza yani unajua piano fulani hivi.
Ndio. Ya mapiano.
Single Again it's like a piano, lakini kuna message fulani za kimapenzi.
Dancing fulani hivi.
That's why watu wakaipenda sana Single Again. Ndio hapo ndo maana Harmonize anakuambiaje, sure it was good song, but Single Again it was smash.
Good song. Smash.
Sasa akaendelea kusema hivi, tuna enjoy nafasi ya 10 huko mikwala ya YouTube sasa. Yaani tuna enjoy nafasi ya 10 lakini mikwala ya YouTube sasa.
Ya YouTube ya.
Alright? Lakini Harmonize baadaye wakatoa tena best album, wakataja na numbers ya Visit Bongo.
Yeah.
Hata ukiangalia katika page ya Konde Gang wameposti Visit Bongo ya Harmonize kufikisha total streams milioni 55.
Yeah. Yeah, 55.
Alright, katika Boomplay, ambapo before walikuwa na compare na album ya D-Voice, wakasema kwamba Visit Bongo imeweza kupigwa tama na album ya D-Voice Swahili Kids.
Yeah. Yeah. Yeah, Swahili Kids anaipata.
Ambapo ilifanya poa by the way, hatukatai, lakini watu wakaja kucompare kwamba Visit Bongo ya Harmonize imepigwa tama na hii Swahili Kids.
Swahili Kids. Yeah.
Hapo Harmonize akaja kuthibitisha hapa kwamba best album in 2023 hakuna hata album iliyoimbwa iliyofikisha nusu ya Visit Bongo numbers. It means ya Visit Bongo numbers.
Nusu namba bwana
It means unajua milioni 55 so far ni numbers kubwa sana.
bwana
Kwa hiyo Harmonize anakuambiaje, hakuna albamu iliyoimbwa ikafikia nusu ya Visit Bongo katika upande wa numbers.
hakuna. Kwa hiyo African Voice unataka kuniambia kwamba hakuna kweli?
Alright?
Yeah.
Kwa mujibu wa Harmonize, tunaheshimu kile ambacho Harmonize amekisema. Unachotaka ni kunigombanisha. Lakini kuna message ambayo tumeipata hapa kati ya Harmonize, Diamond. Unajua bado hawa watu hata kama kupatana kwao, lakini bado hawa watu wanavimbiana unajua.
Yeah.
Alianza Diamond kuweka Insta story kwamba Diamond Simba na wanawe, and then Harmonize akaja jeshi la mtu.
Na wanaye yeah. Mmoja.
Jeshi la mtu mmoja.
Ila
Wakongo wanakwambia mmoja, jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo it's like kama bado wanavimbiana kwamba Harmonize alimjibu Diamond by the way. Tena hapo ukiangalia kuna vitu ambavyo Harmonize amevizungumzia kabisa hapa, anakuambia haya watu wa tuzo nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kali kubwa mwaka 2023. Hapa Harmonize imemuelewa kwamba ile orodha yao by the way ameheshimu, lakini angalieni kwamba katika hiyo orodha ngoma ambazo mimi mnasema kwamba zimenzidi za mwaka gani?
kuna za zamani. Yeah.
Mwaka ambao tayari ushapita. At least mngeniambia 2023 na 24 angekubali.
Yeah, kama hiyo enjoy muda yeah.
Lakini kama hizi ukiangalia Tetema kitambo sana, wakati hata Rayvanny hajatoka WCB.
Yeah.
Ukiangalia Commando kitambo sana.
Kitambo.
Ukiangalia African Beauty kitambo sana, Diamond featuring Omarion,
Inama.
Zari akiwa behind the scene hapo. Umeona Inama the same na Fally Ipupa.
Yeah. Jeje.
JJ, moja kati ya track ambayo ilifanya poa sana. Harmonize hajakataa. And then ukija katika hii hapa MARIOO kitambo sana, Diamond hata hajajipata fulani hivi, ndo anaanza anza, umeona wa the same.
Kitambo sana, yeah. Muda, yeah, muda.
Lakini ukija labda ndio maana Harmonize alitaja Shu, ambayo Shu was good song but Single Again was smash.
Yeah.
It means kwamba ameona kabisa hii Single Again pamoja na Shu ndo zilizotoka mwaka 2023.
Yeah, hizo ndo wakunko.
Enjoy hajaicompare sana kwa sababu nayo imetoka mwaka 2023, na hapa mtu mzima Jux, so Diamond.
Yeah, oh yeah.
Ingekuwa Diamond angeitaja pia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Harmonize amejaribu kuweza kuwajibu watu na kuwa correct na kuwaelekeza watu.
Kuwa correct, yeah.
Kuna watu unajua walikuja value kwamba Diamond tu bwana.
Yeah.
Ukiangalia numbers Diamond anakimbiza sawa.
Yeah, na hata ukiangalia unaona Diamond ametrend.
Mara kibao karudia rudia. Ukiangalia mara kwanza Diamond yupo, mara pili yupo.
Diamond yupo kama mara ngapi hivi hapa?
Moja, ukija namba 3, ukija namba 4, ukija namba 6, ukija namba 7, ukija namba 8, ukija namba 9 mpaka 10.
Ai.
Tutawekea orodha mashabiki mtaiona, afu then nyinyi mtasema. Namba 1 Tetema, Rayvanny featuring Diamond.
Moja.
Stream zake ni milioni 41,532,114. Huyo nani huyo? Tetema huyo. Ukija katika African Beauty tunamtaja sehemu za Diamond milioni 16 laki saba na mia sita, milioni 16,700,625.
Yeah. Yeah.
And then ukija namba 4 Inama milioni 11 laki saba na sabini mia tatu, laki saba na sabini elfu mia tatu sitini na tatu.
3, yeah.
Alright? And then ukija namba 6 Jeje milioni 9 laki moja na thelathini elfu mia sita ishirini na tisa.
Yeah.
And then ukija katika Shu 8,346,788. One of the track ambayo ilifanya poa sana, challenge kibao kila sehemu.
Yeah.
Alright? Ukija namba 8, Marry You, Diamond featuring Ne-Yo,
Nio
7,317,812.
8 12
And then wa 6,800,000, 6,800,700, 6,807,990.
6.
Alright?
Yeah.
And then Enjoy katika upande wa stream, sio namba za YouTube, kwa sababu namba ya YouTube Enjoy ina milioni 70 bro.
Yeah.
Ukija upande wa hii hapa stream ya Spotify, Enjoy nafasi ya 10, Jux featuring Diamond Platnumz 6,573,822.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia Diamond kahusika mara kibao sana.
Yeah, Diamond yupo kama sehemu 8 hivi.
Umeona? Ya sehemu 8, lakini ukiangalia sasa katika Diamond, kama anavyosema Harmonize, ngoma zimejirudia, afu then za kitambo, ngoma ambazo kidogo, ngoma ambazo kidogo ambazo hata mwenyewe ameona ametaja ni Shoe ambayo Diamond ya kwake mwenyewe, lakini utaja Jux sio ya kwake.
Yeah. Za muda ya slow old song unaweza ukasema. Yeah.
Alright?
Yeah.
Ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa na anakizungumzia. Lakini ukija katika
Nahisi iko ndo alicho complain kwamba kwa nini mnalinganisha Single Again na nyimbo kama Tetema, kama I Marry You, why?
ya, yani kama wanashindwa kuipa thamani ambapo yani unajua Single Again imeimbwa sana bro.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia baadhi ya wasanii wakubwa sana unaambiwa walitamani kufanyia remix.
Yeah.
Wasanii wakubwa sana utafanya remix. Ukiangalia hata Peter wa P Square alifanyia challenge.
Yeah.
Baadhi ya wasanii wakubwa sana, wachezaji wa mipira wamefanyia challenge sana. So though Harmonize amedoubt kwa kiaina. Harmonize amedoubt kiaina kwamba why Single Again mnaicompare na kitu kama Tetema? Why Single Again mnaicompare kama Marry You?
Marry You, yeah.
Why Single Again mnaicompare kama Inama?
Kama wa au wa, yeah.
Why? Tajeni nyimbo ambazo za mwaka 2023, sio ngoma ambazo zishapita. Japo tunaheshimu numbers.
Yeah.
Japo tunaheshimu numbers, lakini at least mngetaja na zake ambazo za mwaka 2020 zilizopita hizo.
Zilizopita ya huko 2021, umeona, 22, ya.
Yeah. 22 huko. Sasa ukija katika swala hii hapa, Visit Bongo Total Streams on Boomplay, Harmonize ame doubt pia, anakwambia best album 2023, hakuna hata album iliyoimbwa iliyofikia nusu ya Visit Bongo numbers.
Yeah.
It means kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaicompare hii album na baadhi ya album. Umeona?
Yeah.
Na moja kati ya album ambayo walikuwa wanacompare sana na Visit Bongo ni Swahili Kids.
Swahili
Watu walimba sana kwamba Harmonize amefeli, Harmonize ameangushwa na dogo, vitu kama hivyo. Lakini by the way Harmonize amekuja kuwatolea ushahidi ya kwamba hii bwana, hii Visit Bongo mkiangalia hapa katika upande wa total streams on Boomplay milioni 55, numbers kubwa sana eh?
anatuonyesha namba hapa ya. Bwana.
Okay, sasa mimi nataka uniambie kitu moja.
Yeah.
Kwa kuitazama Swahili Kids, kwa kuisikiliza by the way, kwa kuisikiliza Swahili Kids, kwa kuisikiliza alright, hii Visit Bongo, and then nataka uniambie kwako wewe album gani ambayo unaona kabisa hii yeah, it was smash.
Hapo nataka kunigombanisha sasa.
Tunaongea ukweli.
Unajua ukiangalia katika albamu hizi mbili, si ndio? Ukiangalia ni ukweli ni kwamba hizi zote ni best, unajua ziko vizuri, yeah.
Best. Alright.
Zote ni best, zote ziko vizuri na zina weledi tuseme, umeona?
Weledi wa?
Yaani kwamba ziko poa yani.
Alright.
Yeah, zina weledi.
Yeah. Ni pengine labda ningesema kitu kimoja, unajua. Ukiangalia Harmonize ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Alright? D-Voice ni msanii wa Singeli. Japo Singeli yake inaweza kuimba hata kama Bongo Flava. Kitu ambacho utofauti wa hizi album ni kwamba hii focus yake kama masuala ya single, yani singeli fulani hivi, kuna ladha singeli hivi.
Mdumange, mdundiko yeah.
Mange ya mdundiko mdundiko, lakini Visit Bongo it's like it's a Bongo Flava album, alright? Lakini ukija kuangalia kilichoimbwa mule katika masuala ya D-Voice, katika ngoma za D-Voice na Harmonize kuna tofauti kabisa. Harmonize ametudeliver kwa lugha ya Kiingereza japo amekuwa amechanganya, lakini D-Voice ametumia lugha ya Kiswahili, Uswahili mwingi sana. Sijasema kama ni album mbaya, no, kuna ngoma nzuri mule ndani.
Yeah.
Ameimba sana Umaskini Wangu, vitu kama hivyo, Bambam na Jux na I mean na Zuchu, it was good song.
Yeah. MBOSSO, Lava Lava.
MBOSSO, Lava Lava, Diamond the same akihusika pia Pia umeona. Lakini ukija upande wa Visit Bongo kuna magoma kibao mule ambao wamehusika. Kuna I Made It lipo mule mzee. Hatari.
Ya kuna hilo single.
Hatari mzee.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Harmonize hajapiga tu, hajafocus katika Tanzania, amefocus international.
Ndio kitu ambacho Harmonize sasa hivi anakuambia mimi muziki naupeleka international, Bongo Flava. That's why I'm a giant.
Oh yeah.
Unaona? Anakuambia yeye sasa hivi focus yake ni kupeleka muziki international.
International, yeah.
Tushaimba sana nyumbani. Tushaimba sana nyumbani. Acha watu wengine tufahamu basi. Haya, tuogope na sisi.
Na ndio maana na iko ndo kinachomfanya msanii Harmonize apige sana ngeli katika muziki yake ya sasa, sio?
Lakini mimi naona hakuna kweli kuna haja ya kutumia ngeli.
D-Voice ngeli kweli ataweza kutumia
Tutaenda tu mzee. Hata tutachanganya na Kiarabu, si tunajua Kiarabu. Alright, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Hii hapa ni Top Mastori, tulikuwa tunapiga story zaidi ni kuhusiana na kile ambacho Diamond amekiweka story, and then Harmonize akadoubt naye pia, and then lakini pia akaja kutaja kwamba Visit Bongo ndio album ambayo imefanya poa sana na hakuna album yoyote iliyofikia nusu ya Visit Bongo upande wa numbers.
namba ya.
Yeah, mimi naitwa African Voice, nilikuwa na and we sign.
Recto Tz. We sign out.
Bye bye.